Mwanangu Abuji,
Ndio.
nimekuita hapa mwanangu kwa sababu kunaona sehemu imetulia fresh. Kuna issue mwanangu nataka nikwambie. Mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, ni kijana, najielewa. Na kama unavyojua mzee wangu, kama una kumbukumbu, tulikuwa tunagombezana sana kwa nataka nioe. Basi mwanangu, nimempata demu mkali, mzuri, mweupe, mtoto anajitanda. Yaani basi Mungu anaumba mwanangu. Mungu, Mwenyezi Mungu fundi.
Na hapo ulipofikia nitamani uoe. Je, ningependa kujua huyo mpenzi ni nani?
Kwa mimi, kwa kwangu mimi ni sura ngeni. Tunamjua mwanetu Musa yule, Musa yule mshikaji. Nimemkuta kwao yule demu mwanangu. Kajitanda cheupe. Na jina lake wanamuita Shadia. Oya, Mwenyezi Mungu fundi, mtoto mzuri. Sijui kama anaweza kuvunja hata biskuti yule. Yaani yule mimi nikimuoa mimi afanyi kazi yule. Baba mimi nikimuoa yule afanyi kazi. Yaani mimi nitakuwa tu baby. Oh, ai jamani Mungu. Moyo.
Nishaanza kupata picha. Shadia mimi namjua.
Semaje?
Shadia mimi namjua. Nachunga sana Ezekiel. Mimi bado nakupenda jamaa wangu. Shadia anasoma
Unajua mwanangu wewe mchawi kishenzi rafiki yangu. Iwe yaani mwanangu, wewe si mwanangu nakuamini kabisa mwanangu, unanishauri shauri gani sasa?
sana.
Nisikilize. Usione mimi mpumbavu kukuita hapa kukwambia mambo yangu ya ndani ya moyo wangu ujue. Usione mimi fala. Sasa sheria ya dini inaturuhusu msichana itakiwa achumbiwe akiwa na miaka 9. Mtume si alioa mtu wa miaka 9, alimchumbia mtu wa miaka 9. Eh? Sasa yule mkubwa mzima anasoma sawa. Yuko darasa ngapi?
Asaba.
Darasa la 7, mtu mzima kabisa huyo. Darasa la 7 sawa, mimi nitavumilia akipiga na mimi naweka form 4. Raia mwema, nachukua zangu jiko naweka ndani. Ili mradi tu tayari kwa sasa hivi awe na mimi. Yaani mimi mwenyewe si mwalimu, nitamfundisha. Nimesha data baba. Alafu ni kwamba kitu kimoja ambacho hautakiwi kukisahau. Mtu akipenda usimshauri ushauri wa ajabu. Mwanangu anaweza hata kupiga kisu. Mtoto mzuri yule, mimi namwachaje mwanangu? Kwa mimi nitamtia mimba babu? Au mwanangu na wivu nini wewe?
Wewe nishaona Ezekiel. Unatofautisha. Kuna sheria ya dini na kuna serikali pia. Sasa kwenye dini ndio umekubali. Kiserikali kwa sababu wewe unataka uenee kwa muda huu. Ukifumwa je? Si miaka 30.
Kufumwaje babu? Mimi nimekuwa mimi kwani mimi nalala naye yule wewe? Mimi nikwambia hivi uchumba, unaona maana ya uchumba? Mimi nishakwambia hivi toka nizaliwe mpaka sasa hivi nina miaka 20 ngapi babu? Si nitavumilia tu mimi. Mimi nitavumilia kwa sababu kapo kale afu bado kabinti Ushaambiwa mambo ya Ngoso mwache Ngoso mwenyewe, mambo ya Kaisari mwache Kaisari.
Sasa wewe miaka 30 utafungwa jela wewe.
Babu.
Magufuli kashasema miaka 30 utafungwa.
Sasa mimi nitafungwaje babu? Achana na mimi bana.
Hebu niambie, wewe una miaka 30, 30 mingine 60. Sishakuwa mzee tayari mwanangu.
Kwa mimi nina miaka 30 au si?
Sasa kumbe mingapi? Au unajiona mdogo mwenyewe?
Wewe kama unaleta mazingzongo mimi nitakuleta mazingzongo. Kama unanishauri si ushauri wa mbavu, mimi nitakuleta mazingzongo. Sawa, mimi sikuelewi unavyoongea uchawi wako hapo.
Sasa Ezekiel, mimi nakushauri mshauri mzuri, alafu bado unaniambia mazungumzo tena.
Huo uchawi babu. Nimekugundua wewe una wivu. Sasa kama una wivu sasa, kana wivu wako. Yule mtoto ndo nimeshampenda, mtoto mweupe. Jamani mtoto mwenyewe hata kuvunja biskuti hawezi.
Sasa nisikize Ezekiel.
Shadia.
Ni sawa, yeye ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Ezekiel. Wapi na wapi?
Wapi na wapi ni jina babu lisikupe shida. Na kwa taarifa yako, kesho naenda msikitini. Naenda kubadilisha jina na dini. Nisha data. Nimedata. Shadia. Moyo wangu unatembea nao wewe mpaka sasa hivi. Na sijamwambia. Sio nishamwambia, sijamwambia. Ila ni lazima nimwambie, nimueleze ukweli. Na mwanangu Musa, kama tutakosana tukosane. Shadia, moyo wangu unatembea nao.
Ezekiel wewe, nisikilize.
Baba.
Fanya unachofanya ila serikali ikukamata. Naomba
Kwa huo uchawi ulionao mwanangu, wewe ukitaka hata kama vipi poa. Shamba.
Kwa mimi mchawi mwanangu.
Toka baba.
Baridi tu.
Kabla labda utashauri mambo bana uta uchawi.
Poa, ila wewe jiangalie sana mwanangu. Utapotea.
Haina shida.
Baridi.